Kitu kinachotrend sana siku hii hapa ya leo kwenye ulimwengu wa burudani Tanzania ni swala la mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert kuchoma gari ambayo alipewa kama zawadi na Nabii Mkuu GeorDavie kutoka pale mkoani Arusha. Sasa stories zimekuwa ni nyingi sana na watu wengi wanaongea vitu tofauti tofauti, lakini kubwa la msingi watu wanashangaa kwa nini aamue kuchoma gari na si kugawa, pengine kuliuza labda pesa akasaidia watoto yatima. Kila mtu anaongea kivyake. Steve Nyerere yeye aliandika kile ambacho alikiona kiko sawa, na mimi niliita barua ya wazi kabisa. Lakini pia Mwijaku ni moja kati ya watu ambao nimeona wamecomment kuhusiana na kitendo ambacho amekifanya Goodluck Gozbert, na wamekitafsiri kama ni kitendo kibaya. Watu wengi sana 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 wamejiuliza kwa nini amefanya hivyo, lakini kama ni sababu za spiritually, watu wengine ambao wamewahi kupewa magari, I mean gari na Nabii Mkuu GeorDavie, wao wana wakati gani? Magari yao wameyafanyia nini? Hatujui, lakini kilichonileta hapa ni kile ambacho amekiandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwamba yeye akipatiwa gari na Nabii Mkuu GeorDavie basi hatolichoma moto, kwa sababu hata baskeli tu, I mean baskeli yeye hawezi kuchoma moto. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Yes. Ni Bintu Jerry, niko hapa kwa ajili ya kuku update, lakini pia niko na ndugu zangu kabisa Simba wa Bahari, wanahakikisha kila kitu kinaenda sawa, wanaitwa Silent Ocean. Yes, niko nao hapa, wanahakikisha mimi nakupa updates ya hiki ambacho ninakupatia. Lakini pia niko na Webline Computers, mabosi zetu hawa wanahakikisha kompyuta kali, nzuri, original kabisa ndizo zinazotumiwa na watu na si bora kompyuta, si ndio? Yes, niko hapa na story ya Harmonize kama nilivyokuambia. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Harmonize ameshare video clip ambayo Nabii Mkuu GeorDavie alikuwa akiusifia wimbo wake kanisani na kuucheza kabisa na kuandika Harmonize sasa yeye akaandika kwamba Jumapili atafika kanisani hapo, huku akiahidi kuwa akipatiwa gari yeye hatolichoma. Sasa ngoja nikusomee kile ambacho amekiandika Harmonize. Actually hii ni video clip ambayo si ya mwaka huu. Nafikiri ni mwaka jana kama sio mwaka juzi. Nabii Mkuu alikuwa akimwaga sifa zake kwa Harmonize kanisani. Alikuwa ameusikia wimbo. Unajua Harmonize ana baadhi ya nyimbo ambazo ni inspiration, ambazo unaweza kuzisikiliza muda wowote, sehemu yoyote. Hata club unaweza kuzisikiliza, hata kanisani unaweza kuzisikiliza. Anaimba mambo ambayo yapo kwenye maisha, anaimba watu wasikate tamaa. Ngoma kama Never Give Up unaijua, lakini sio ambayo alikuwa anaisifia Nabii Mkuu. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, as I told you, aliweka hiyo video clip and then akaandika, baba yangu Nabii Mkuu, Jumapili tupo hapo kanisani, mimi niandalie V8 nije kuvimba nayo. Anasema mimi niandalie V8 nije kuvimba nayo mjini na kuahidi sitoichoma. Anasema nilikotoka hata kiatu ukiuliza hakina majibu, baiskeli siwezi kuchoma. Akacheka, anasema Mungu akutilie wepesi, akaweka emoji ya kushukuru. Yaani kwamba baba yangu Nabii Mkuu, Jumapili tuko hapo kanisani, mimi niandalie V8 nije kuvimba nayo na kuahidi sitoichoma. Nilikotoka hata kiatu kikiuliza hakina majibu. Baisikeli, anasema baisikeli tu siwezi kuichoma. Anacheka, anasema Mungu akutilie wepesi. So ya Harmonize ametia kadongo hapo kidogo kuhusiana na kile alichokifanya Goodluck Gozbert. Hakuna mpaka sasa hivi mtu anayejua. Actually kama kuna mtu anajua ni mtu wa karibu sana na Goodluck Gozbert, lakini yeye mwenyewe kwenye clip yake akiwa anachoma hiyo gari aliweka wazi kwamba chakula ambacho alishiriki kwenye madhabahu ile siku ambayo anapatiwa hiyo gari ni chakula ambacho hakikuwa kinampendeza Mwenyezi Mungu.